Kuamka kusali sala alfajiri sio ushapu wetu. Wako watu huwa anachukua simu yake anaregle munabbih alarme, mnaita vijana, na wakati mwingine ima anaitia karibu ya mto au anaitia mbali kidogo ya kitanda ili imwamshe kwenye sala ya alfajiri. Na pengine azana inatoka na simu inatoa azana au kengele, na pengine ananyanyuka yeye kutoka ukitanda anaenda anaizima na anarejea kitandani na analala. Wapo. Na kuna mwingine kwa sababu ya michoko na shughuli anajikuta amelala nyuma ima saa 6 saa 7, kiasi ambacho wakati fulani yeye mwenyewe anaropokwa, anaambia hata mke wake watu wa karibu, jamani, nikisinzia msiniamshe hata alfajiri. Wako watu hawamuogopi Mungu, msiniamshe. Tangia hapo tumepokea kwamba mwenye atapitiliza ndani ya usingizi amesameheka. Anaufinya usingizi, lakini ikifikia ule wakati wa sala hata hakuna umeme, anajikuta anakosa usingizi, anabinuka, anageuka, anabinuka, anageuka, mifyo mingi, anajisonya, anafanya nini. Na kuna wakati anakokota simu, muda wa sala umeenea, sasa nikose sala na nikose usingizi, basi acha tu nikasali. Anaamua, anaamka, anaenda kusali. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotuumba sote, anapokuwa Mungu amekuchagua, amenichagua, amemchagua kwamba wewe ni miongoni mwa waja wangu ambao sala ya kesho alfajiri nataka niwaone ndani yake. Wallahi thumma wallahi, hata ulale saa 9:30, maadamu amekuchagua Allah subhanahu wa ta'ala, taamka na sala alfajiri utaisali. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuandika, hakukuchagua katika wale wataidiriki sala alfajiri, fanya juhudi unazojua, wallahi hautaidiriki sala alfajiri. Na ndio maana ukiona umejaliwa kusali sala alfajiri, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alfajra fi jama'ati fahuwa fi dhimmati Allah. Man salla alfajra fi aljamaa fahuwa fi dhimmati Allah. Atakayesali sala alfajiri kwa jamaa, mwanamume, mtu huyo atakuwa yuko chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala siku yake nzima. Ndugu zangu Waislamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, wallahi tumeumbwa kwa umbile la udhaifu. Tutafute kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiache sala alfajiri, na tukiweza alfajiri tusiache sala zingine. Allah akizidi kutulinda tutafanikisha kunako dunia yetu kabla ya akhira yetu. Tujitahidi sana tufikie miongoni mwa wale ambao wakitekeleza ibada wanasikia raha, na hicho ndio kipimo Umar. Mfano napenda kuwapa vijana wangu mara nyingi, kwa wale ambao wanapenda kucheza mpira, mpira nakusudia kwa mazoezi, hapana mpira wa kulipwa. Unapokuwa umetoka nyumbani Salehe na wenzako mmeambizana kwamba tutacheza mpira, mfano Markaz, umetoka na ekipma zako, vifaa vyako na kila kitu, alafu umekwenda, mmefika Markaz, bahati mbaya imetokea sababu moja au nyingine usiyojua wewe, ukajikuta wengi katika wale mnachezaga nao hawakuja ili muweze kucheza kama mnavyocheza. Labda mnakuwaga mko watu kama 25 30, kiasi ambacho mnagawa 11 11, lakini mnajikutana bahati mbaya wenye mmefika mko watu 6, wengine hawakuja. Bila ya alaikum, kwa wale wacheza mpira na sport zingine, unapokuwa umekwenda na nia ya kucheza alafu wenzako hawakuja, ndani ya nafsi unajisikia gaje? Naam, unakiraika. Na wakati mwingine unalaumu hata wenzako, kama mko na grupe na sauti unatuma vitu gani, mko wapi? Nadhani kwa ni hivyo. Kinyume chake, umetoka nyumbani na ekipma unaenda kusporo na nini, alafu bahati nzuri alhamdulillah wamekuja tena, wewe unafika unakutana labda wewe ndio ulikuwa umechelewa, unajisikiaje sasa wakati huo? Furaha eh? Si ndio hivyo eh? Leo tutacheza bwana tena, leo tumeenea, machi itakuwa na luti. Tuyageuze haya kunako ibada ya sala. Unapokuja kusali kama ule mpira unaocheza, alafu ukamkuta na imamu yupo, alafu ukaingia kwenye sala ya jamaa, Alafu imamu akasalisha, kuna sali jamaa, unajua kitu gani umefuata. Alafu imamu akakokota sala. Wakati imamu anakokota sala, unakuwa miongoni mwa wale wanafurahi au wanachukia? Kila mtu ni shahidi kuna nafsi yake. Anapokokota sala unasikia gaje? Wewe unarizika au wewe unachukia? Wallahi thumma wallahi, kama unachukia bado imani yako haijawa sawa. Bali insanu ala nafsihi, bado imani yako haijawa sawa. Umekuja msikitini kusali sala ya jamaa, iwe Ijumaa iwe sala ya kawaida, halafu bahati mbaya khatibu akutokea kama wale wajuele wa kufika, unajisikia gaje? Wallahi kuna wengine wanasema leo tumepiga zetu dhuhuri, raka zetu ina alhamdulillah, maana na kitu tumeona kwenye orodha ni shehe fulani, ilikuwa ni saa 7:30, kama vile anachukulia ni adhabu. Kama uko miongoni mwa wale wanafurahi, basi ujue wewe umeharibikiwa. Yakulu nabiyuna Muhammad, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salat. Cha kwanza atahesabiwa mja siku ya kiyama ni sala. Fa in saluhat saluhat sairu amali, ikikutwa iko sawa na matendo yake mengine atakayofuata yatakuwa sawa. In fasadat fasadat sairu amali, na ikiwa iko mbovu haienezi masharti wala isali kwa uvivu, na mengine yatakuwa ni mabovu. Na ndio maana ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mtu aichunge sana sala. Na ni miongoni mwa mambo alihusia mtume wetu Muhammad fi akhir hayati. Mtume alikuwa anasema as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, jamani, sala sala na wale mnaowamiliki, msikubali waache sala, amrisheni waweze kusali. Mungu atujalie tu miongoni mwa wale kusimamisha sala.